Akaenda alipoitwa kwa wakati wake.
He went. And when he was called in his time,
Nabii Isaya aliwaona watu wametekwa, lakini hana assurance ya kwenda kuwafungua kwa sababu wako Babeli.
Prophet Isaiah saw people that but he don't have the assurance to go and take them because they're in Babylon.
Angeenda Babeli angeuawa kwa sababu hana assurance ya kuingia Babeli.
If he could have gone to Babylon, he could have been killed because he does not have the assurance to go.
Sikiliza, assurance ni kama passport.
Assurance is like a passport.
Nabii Isaya hana passport ya kiroho.
He did not have the passport spiritually.
Passport ni jambo la kiroho.
It is something that is very He did not have the passport to go into spiritual world.
Hana passport ya kuingia Babeli kwenye ulimwengu wa roho. Yeye Nabii Isaya ana passport ya Israeli.
He just had the passport for Israel.
Anawaona watu wako mateka na funguo anazo, passport yake ya kuingia kule akafungua.
He just saw that people in captivity and he had the keys, but he doesn't have the passport to go there and open them.
Biblia inasema akaja mwenye passport ya kuingia huko, akasema ya kwamba Bwana anataka utukufu wake.
The Bible says, now a person with a passport to go into and then he spoke and said, God, he wants his glory.
Bwana anataka utukufu wake.
God, he wants his glory.
Waliokuteka wanaenda kutekwa, waliokuteka wanaenda kutekwa.
Trying to to be those to be.